Maisha yako. Lakini watu wanapenda maneno ya watu. Maneno ya watu yatakumaliza. Hata kuna wengine hapa saa hizo wamehuzunika kwa sababu walisikia tu maneno, walisikia neno. Nani alisema? Nani alisema ati wewe unatembeanga ukiinama? Nani alisema wewe ni mweusi sana kama wa Sudan? Nani alisema wewe ni Mluya tu ya huko? Unaona? Lakini unahitaji neno la Mungu. Ambia mwenzako unahitaji neno la Mungu.
Unahitaji neno la Mungu.
Read the word of God. Hello? How many often do you read the word of God? Sasa tukikuamsha usiku useme kwamba hebu sema scripture moja, usema na inakuanga gani? Na inakuanga gani jameni? Inakuanga gani? Na hii kitabu ni gani hiyo? It means wewe hauna sword of the spirit. Lakini nikikuuliza Arsenal ilipata bao ngapi? Ah, hiyo haraka hey, tena yule alichenga hivi, tena akapiga hivi. Tunaenda kukill. Kuna watu wako hapa sasa hivi kikaanza kuhubiri, anangojea sana aenda aone kwa simu. Abet, sasa alitabiri namna gani? Wewe shetani akikuja mbele zako na kuattack vile ambavyo natuattack na magonjwa na mavitu zingine, utamwambia nini? Na siku hizi watu wamefundishwa fire, fire, I cut you, I destroy you, fire, fire. Utaimba fire na there's nothing that will happen. You need the sword of the spirit. Na wewe tumesikia? You need the sword of the spirit. Mungu amesema nini kuhusu maisha yako? Mungu amesema nini? You only find it in the written word of God. Hello? Si watu mpaka wamepewa vifyekeo, watu wamepewa mpaka mafuta, watu wamepewa mpaka maji. Hata ukifika nyumbani hii mwaga kwa kitanda, unamwaga na mapepo zinakuja zinasema tu maji tu. Maji. Watu wamepewa maji, wamepewa vitambaa, wamepewa mchanga, wamepewa nini. Na sitarajii kwamba watoto wanao message watakuwa na hiyo ujinga. Na hiyo ndio mimi nasema hiyo ujinga iwatoke kwa jina la Yesu. Kitu unahitaji the sword of the spirit. Mahali ambapo neno la Mungu linanenwa, shetani hawezi kusimama. Receive the sword of the spirit, which is the word of. Imagine, neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga. Shetani atakanusha maneno yote yako, lakini hawezi kukanusha neno la Mungu na nani? La Mungu. Asante. Mwende salama. Amen. The devil will reverse every word that you speak, but the devil cannot reverse the word of God you speak. Hallelujah.
Amen.
Maneno uliyoambiwa na kuka yako mwalimu. Hata tukiomba angalia Mount Kenya, sijui ukifanya nini, sijui ukitaka kufanya nini fanya hivi. Hiyo yote it will be reversed by the devil. But the devil can never reverse the word of God. Hata why? Ndugu Charles.
Amen.
You need the word of God. Speak the word of God. Read the word of God. Speak the word of God. Meditate the word of God. Sing the word of God. Sikiza watu wenye wanaimba saa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaimba tu matatizo wamezoea. Hata Wakristo pia wameimbia, wakuja wanaimba ati kaukalisosa. Sio ukalisosa hata iliisha. Sasa hivi watu wanaimba nini? Wanaimba tu vitu tu zenye wanaimba. Lakini imba neno la Mungu. Can you sing the word of God? Can you preach the word of God? Can you declare the word of God in your life? It will never be reversed because it's the word of God. It's the sword. Wewe unavyonena neno la Mungu unasema kwamba kama vile imeandikwa kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Katika Yohana 1 mstari wa 12 Neno linasema kwamba kwa wale waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana, mimi nimekuamini, mimi ni mtoto wako katika jina la Yesu. The enemy will go far away. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, mimi si mgonjwa. Yesu amesema kwamba wewe ni Bwana utuponyaye magonjwa yote. Mimi nimepona kwa jina la Yesu. Things works out. Praise God.
Amen.
Amen. Praise God. So, wakati ambapo unanena neno la Mungu ni kama umechukua upanga ukaingiza katika roho ya Ibilisi. He will have to flee. Read the word of God. Hear the word of God. Speak the word of God. When we read in Matthew chapter 4, let us go in Matthew chapter 4. Na nikisema Matthew chapter 4, tafadhali kila mtu fungua Bible yako. Open your Bible. As much as unasomewa, angalia. Soma.